Yuboxtv.
Nimeona huo waraka, nimeona na barua iliyokuja na huo waraka, barua ya mkuu wa majeshi ya nchi hii, ya mkuu wa majeshi, na nimeiona hiyo pamoja na huo waraka ambao nimeuona mtandaoni, lakini nimeona na covering letter iliyoandikwa na iliyosainiwa na Chief of Defense Forces. Sasa mambo ya mtandaoni ni mengi sana. Inawezekana kabisa huo waraka na hiyo covering letter niliyoiona ni mambo ya kutunga. Inawezekana kabisa ni mambo ya kutunga, kwa sababu tunaishi katika hii dunia ya social media. Kwa inawezekana ni ya kutunga. Inawezekana vile vile yakawa ni mambo ya kweli, kwa sababu katika hii nchi yetu ya Tanzania mambo ya aina hii sio mageni. Vyombo vya ulinzi na usalama kufanya operesheni za kijeshi dhidi ya raia katika nchi hii sio jambo geni. Ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana katika historia yetu ya wakati wa ukoloni na katika historia yetu ya wakati wa uhuru. Sasa nisiwachoshe na mambo ya ukoloni, niwakumbushe tu matukio machache ya aina hii ya historia yetu ya baada ya uhuru. Wengi wetu tunamfahamu Mzee Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa nchi yetu. Sina hakika watu wetu wangapi wanaofahamu kwamba Mwinyi aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi miaka ya 70. Kama kuna wapo hawafahamu, basi niwaambie Rais Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi mwaka 76, kulitokea operesheni ya aina hii hii, operesheni ambayo lengo lake ilikuwa kupambana na vitendo vya mauaji ya watu waliokuwa wanadhaniwa wachawi mikoa ya Mwanza na Shinyanga mwaka 76. Ilihusisha wanajeshi, ilihusisha polisi, ilihusisha magereza, ilihusisha usalama wa taifa, ilihusisha migambo. Kama hii ambayo inazungumzwa leo, hii ambayo ni waraka wake unatembea mitandaoni. Sasa wakati wa Mwinyi, vyombo hivi vya ulinzi na usalama vilishiriki kwenye hiyo operesheni ya kupambana na mauaji dhidi ya wachawi waliokuwa watu wanadhaniwa wachawi mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Na hiyo operesheni ya kijeshi dhidi ya raia ilifanywa kwa ukatili mkubwa sana. Watu wengi waliuawa, wengi waliteswa mateso ya kutisha, ya kinyama kabisa. Wengi walipatiwa vilema, mali zao ziliporwa. Kulikuwa na uharibifu mkubwa sana wa haki za wananchi. Mwaka 76, miaka takriban 46 na 7 iliyopita. Inaitwa Jeshi la Wananchi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ukiona kwenye huu waraka wameandika VUU, kuna kitu ukisoma soma VUU, vikosi vya ulinzi na usalama. Unanifahamu?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa baada ya mauaji yale na unyama wote ule, likawa kashfa ikajulikana.
Mwalimu Nyerere akaiundia tume ya uchunguzi, tume ya rais kuchunguza hizo tuhuma za vikosi vya jeshi la ulinzi na usalama vya nchi hii kutesa na kuua raia wasiokuwa na hatia. Kumbuka hatia huwa inatangazwa na mahakama tu, kuua watu wasiokuwa na hatia. Na ile tume ya Mwalimu ikathibitisha unyama ule, na kwa sababu ya tume ya rais kuthibitisha unyama ule, Mzee Mwinyi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alilazimika kujiuzulu wadhifa wake. Kuna barua huwa iko mitandaoni, mkitafuta mitandaoni, barua ya Rais Mwinyi ya kujiuzulu iko mitandaoni. Akajiuzulu aliyekuwa mkuu IGP Elangwa Shaidi. Elangwa Shaidi alikuwa Inspector Generali wa polisi. Akajiuzulu naibu waziri wa mambo ya ndani huyu mzee wa kipare huyu alifariki kipindi fulani, wakamzuia Lowassa kwenda kumzika. Peter nani yule mzee nani yule?
Msuguri alikuwa Msuguri.
Hapana, Peter nani, mzee mmoja mpare maarufu sana, watamfahamu mlioko ndani. Sumu alijiuzulu pamoja na mzee Mwinyi.
Ndio, ndio. Sawa sawa, tuendelee. Ehe.
Sasa hiyo ilikuwa mara ya kwanza ya majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii kutumika dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Unanifahamu?
Ndio, ndio.
Baada ya
Ndio.
hapo tumekuja miaka ya 80, mgomo wa wafanyakazi wa kiwanda cha miwa cha Kilombero mwaka 80. Unanifahamu?
Sawa sawa, ndio, ndio, ya Kilombero, ndio.
Kulifanyika maseka Kilombero yaliyofanywa na polisi FFU.
Ndio.
Yakaundiwa tume iliyoongozwa na Jaji Mrosso, Jaji John Mrosso. Jaji John Mrosso alikuja kuwa jaji wa mahakama ya rufani ya Tanzania miaka ya mwanzo ya 2000.
Sawa sawa.
Baada ya
Sawa sawa.
na tume yake ilithibitisha kwamba polisi walifanya mauaji yale kinyume cha sheria, kinyume cha taratibu. Tumekuja miaka ya 90, mauaji ya wachimbaji wadogo wadogo Bulyanhulu, Shinyanga. Unanielewa?
Ndio, ndio.
Katika miaka ya 2000 mauaji ya wafugaji waliokuwa kwenye bonde la Kilombero.
Ndio.
Kikwete alipoingia madarakani tu 2005 ile, akaunda tume iliyoongozwa na jaji wa mahakama kuu wakati huo, Jaji Othman Chande, Mohamed Chande Othman, aliyekuja kuwa jaji mkuu.
Sawa sawa.
Ripoti ya mauaji ya wafugaji bonde la Kilombero haikuwahi kutolewa hadharani. As far as I'm concerned, mimi sijawahi kuiona. Baadaye wakati Kikwete akiwa kipindi chake cha pili, kumbukeni operesheni Tokomeza Ujangili, operesheni Kimbunga, operesheni ya
Ndio.
kijeshi, operesheni mbili zile, operesheni za kijeshi dhidi ya raia wasiokuwa na silaha, wasiokuwa na hatia, wafugaji. Wanaambiwa wamevamia maeneo ya hifadhi. Hiyo operesheni Tokomeza iliundiwa tume kamati teule ya uchunguzi ya bunge.
Hatari.
Nilikuwa bungeni tayari.
Na kamati teule ya bunge ilichunguza mauaji na utesaji, mambo ya kutisha kabisa. Watu waliuawa kwa mamia na majeshi haya. Na operesheni Kimbunga ilikuwa hivyo hivyo. Wafugaji wanadaiwa watu Wanyarwanda, uongo mtupu. Watu wamekaa Tanzania miaka yote, Kikwete amegombana na Kagame, watu wakaanzishiwa nini? Operesheni, watu wakateswa, watu wameuawa, mambo ya hovyo kabisa.
Ndio.
Sasa tuje ya nani? Operesheni za Magufuli.
Mhm.
Operesheni za Magufuli za kikosi kazi, Mkuranga, Kilwa, Kibiti, Rufiji, mamia ya watu waliuawa, mamia wanauawa na majeshi, majeshi ambayo kwa jina lao Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na mimi niliwahi kuonyeshwa siku za nyuma, niliwahi kuonyeshwa kiapo cha wanajeshi wakati Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaanzishwa mwaka 64. Hawa wanajeshi walisema sisi ni jeshi la ulinzi la wananchi, hatutageuza bunduki zetu dhidi ya wananchi. Leo kwa waraka huu na kwa haya matukio ambayo nimeyasema, Jeshi la Ulinzi la Wananchi limegeuza bunduki zao dhidi ya wananchi. Ukisoma huo waraka unaona mambo wanayoyazungumza. Watapewa bunduki na risasi, kutakuwa na ndege za kivita na helikopta,
Ndio, ndio, ndio.
kutakuwa na drone, zile ndege zilizokuwa zinazorushwa zisizokuwa
Na rubani.
na rubani.
Isiyokuwa na rubani.
Inaitwa operesheni za kijeshi, imeamuriwa na mkuu wa majeshi. Ni operesheni ya kijeshi dhidi ya watu gani? Wafugaji.
Kwa nini wafugaji?
Kwa sababu nchi hii tumefukuza wafugaji katika maeneo yao yote. Tumewaondoa Umasaini, tumewaondoa Usukumani, kwa sababu tumegeuza maeneo yao kuwa maeneo ya hifadhi. Hifadhi zote ziko kwa maeneo ya wafugaji. Tumewaondoa kwenye maeneo yao, waende wapi? Wanaelekea kwenye mikoa ya kusini. Mikoa ya kusini ambayo kihistoria sio mikoa ya kifugaji. Liwale, Lindi, wapi? Haya sio maeneo ya wafugaji kihistoria, lakini tumewaondoa kwenye maeneo yao, waende wapi? Ufugaji unafanywa kama ni kosa la jinai, lakini kila mtu, nyama ikikosekana tu Watanzania wanapiga kelele.
Kweli.
Sasa kumekuwa na sera za serikali ambazo ni sera adui kwa wafugaji, ndio hizi. Kwa ukisoma huu waraka wanasema wenyewe watu wanaenda kushughulikiwa ni wafugaji, watauawa, watateswa, watanyang'anywa mifugo yao, itauzwa kwenye minada iliyoandaliwa, minada ya uongo uongo, watatiwa umaskini, kama ilivyotokea operesheni Kimbunga, kama ilivyotokea operesheni Tokomeza, kama ilivyotokea kwenye operesheni ya kuondoa watu Loliondo na Ngorongoro. Tusipoyasimamisha kwa kupiga kelele, tutakuwa tunatenda dhambi kubwa, tutakuwa tunashiriki katika hii dhambi kubwa dhidi ya Watanzania.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.